Hii ni sehemu ya juu ya jengo la makao makuu ya Young Africans Sports Club vilipo vyumba vya wachezaji ambavyo moja kati ya vyumba hivyo 30 tayari kimoja ukarabati wake umeshakamilika, na kinachoonekana sasa ni tukio la mwenyekiti wa kamati ya ujenzi na miundombinu, naweza kusema pia kwa namna nyingine kumkabidhi mwenyekiti ufunguo wa chumba hicho ambacho tayari kimekarabatiwa sasa kwa ajili ya kukifungua rasmi na shughuli zingine ndani ya chumba hicho ziweze kuendelea. Mwenyekiti, unakabidhiwa sasa funguo. Karibu ufungue hapo ili wanayanga na Watanzania wengine waweze kuona kile ambacho kimefanyika ndani ya chumba hiki. Yes, Engineer Mwaseba tayari amekwisha mkabidhi funguo mwenyekiti, na mwenyekiti anafungua chumba hicho sasa, anaingia ndani kwa ajili ya kuweza kuona sasa kile ambacho kimefanyika ukarabati wote ndani ya chumba hiki. Kama ambavyo unakiona ni chumba cha kisasa kabisa, ni chumba ambacho kina hadhi ya hoteli ya nyota tatu. Mchezaji anaweza akakaa kwa nafasi na akawa na uwezo wa kutafakari na kufikiria yale yote ambayo anaweza kuyafanya uwanjani. Pengine labda kabla tujakamilisha zoezi lililopo, mwenyekiti, una chochote cha kusema baada sasa ya kuwa umezindua rasmi chumba hiki?
Ya, mimi niseme tu kwamba nina furaha kubwa kwamba Yanga na maeneo mengi tuna watu ni timu ya mpira ndio, lakini lazima tuangalie mazingira rafiki ya wachezaji wanaishije kwenye klabu yetu. Kwa hiyo hii ni klabu kubwa, mazingira ambayo walikuwa wanaishi haikuwa sahihi. Kwa sisi kama uongozi kwa kushirikiana na wadau tukaamua kwamba haiwezekani, jengo lipo, tupunguze gharama, tuweze kukarabati chumba. Kwa hiyo huu ni mfano halisi wa namna gani chumba kitakuwa kiwe. Mimi na imani mchezaji yeyote akiingia hapa hawezi kuwa na jambo ambalo ataona linamsumbua, kwa sababu ukarabati huu ni tumefanya mageuzi makubwa na ni mazingira ambayo mtu yeyote yule ataweza kuishi bila kujali ni wa timu ya wakubwa au timu namna gani. Kwa hiyo ni jambo jema na tuna imani kwamba itatusaidia. Kwa hiyo ni furaha kubwa. Ombi langu tu kwa wana Yanga kwamba kama kweli unaipenda Yanga basi isaidie kwenye nyanja zote, tusiangalie tu kwenda mpirani, kwamba tuangalie tuwatengenezee mazingira sahihi wachezaji. Na njia pekee tu sisi kama uongozi tuligundua kwamba wachezaji wetu wanaishi kwenye mazingira ambayo sio sahihi, na uwezi kuwa na mchezaji ambaye unataka kupa matokeo anaishi mazingira magumu. Kwa hiyo kwa timu zetu zile ambazo tumeanza nazo za vijana na Yanga Princess, hii ndio hali ambayo tunataka waishi, na huwezi kujua na baadaye hata timu ya wakubwa itakuja hapa. Kwa hiyo tuna imani kwamba mchezaji yeyote wa Yanga wa timu ya wakubwa na timu zingine zilizobakia hawezi kushindwa kuja kuishi hapa, kila kitu kipo.
Asante sana mwenyekiti. Pengine labda kabla tujaenda mbali, nielekeze swali langu kwa Injinia Mwaseba. Ukarabati wa chumba hiki umechukua siku ngapi? Maana yangu ni kwamba katika wale watu ambao wameahidi na wao kuja kufanya ukarabati wa vyumba vingine waweze kupiga hesabu na kuona ni uharaka kiasi gani unahitajika ili kuweza kukamilisha vyumba vyote.
Asante. Unajua kidogo mnapokuwa na chumba cha mfano kuna mambo mengi ya kufanya. Lakini baada ya hapa nadhani itakuwa kazi ni nyepesi kukimbizana nayo. Takribani tumechukua karibia siku 10 kuweza kukamilisha chumba hichi. Lakini kwa sababu tayari tuna mwelekeo mzuri kwamba tunahitaji nini, nadhani kila chumba kwa sababu tuna mafundi wa kutosha wapo, nadhani baada ya wiki kitakuwa vimekamilika kwa sababu vyote vitaenda kwa wakati mmoja. Nadhani Mungu akijalia siku zitapungua na ukarabati utaenda vizuri.
Nashukuru sana. Hii ndo tafsiri halisi ya klabu kubwa. Vilabu vingine vyote vikubwa barani Afrika, ukizungumzia Zamalek, National Ahly, Esperance de Tunis, ni klabu ambazo zina headquarters, zina sehemu ambayo wachezaji wanaweza kupumzika, wanaweza kutafakari na mambo mengine ya kiofisi yakaendelea. Niseme tu hili ni jambo kubwa sana limefanywa na Young Africans kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba utaratibu wa klabu kuwahifadhi wachezaji wake kwenye eneo lake yenyewe unakwenda kwa utaratibu na kwa namna ambavyo inatakiwa. Pengine hiki ni kitu cha kuigwa. Ni muda tu sasa wa wadau ambao wameahidi kufanya yale ambayo yanatakiwa kufanya watekeleze na kufanya shughuli zote kwenda kwenye kile ambacho kimepangwa. Kwa maana moja ama nyingine, naweza kusema kwamba hakuna klabu nyingine au klabu yoyote ambayo inaweza ikawa inamiliki wachezaji ikashindwa kuwapa mapumziko kwenye Chumba chenye hadhi ya nyota tatu kama hiki, kwa namna moja ama nyingine, Yanga imefanya jambo kubwa sana, ni jambo la kupongezwa. Mwenyekiti amewaalika wadau na wanachama wengine wote kwa ajili ya kusogea kuhakikisha sasa klabu yao inakwenda kwenye sura nyingine. Kumiliki tu jengo kama hili katikati ya mji ni hatua kubwa, kwa hiyo huwezi ukaliacha linapotea tu hivi hivi. Kwa namna yoyote ni lazima ufanye kile ambacho sasa watu wataelewa nini maana ya klabu kubwa. Ni chumba cha hadhi ya nyota tatu, full AC, vifaa vyote kuhusiana na mambo ya televisheni yako ndani humu. Kwa hiyo inampa nafasi mchezaji kupumzika, kuenjoy na kuhakikisha kwamba anakuwa kwenye mawazo tulivu kwa ajili ya kuikabili mechi au mchezo wowote ambao utafata kwenye siku ambazo zinakuja kulingana na ratiba itakavyokuwa imepangwa. Engineer Hersi na wadau wengine ambao wameahidi kukarabati vyumba, kamati ya utendaji, secretariat, watakuwa wanakamilisha idadi ya vyumba 10 hadi 12. Kwa hiyo vitakuwa vimebakia sasa vyumba kadhaa kufikia idadi ya vyumba vyote 30 ambavyo viko kwenye jengo hili. Kumbukumbu yangu ya mwisho ilikuwa ni mwaka gani wachezaji kutumia hivi vyumba, Engineer Mwaseba?
Nadhani ni muda mrefu, nadhani miaka 30 hawajawahi kuishi hapa. Kwa hiyo na ukiongea na wale wachezaji wa zamani wanakuambia huo ndio mwelekeo, walikuwa wanalala hapa ligi miaka yote ambayo wanaishi kwenye klabu. Kwa hiyo tunataka turudishe ile hadhi ya klabu.
Mwenyekiti amesema miaka yote wachezaji walikuwa wanalala hapa. Kumbukumbu yangu wachezaji wa kimataifa pia walikuwa wanaishi hapa. Niliwahi kushuhudia kwa macho yangu Yao Beko, wachezaji wengine Hamis Kiza, Haruna Niyonzima, lakini pia Silko, anaitwa nani yule goalkeeper alikuwa ametoka Serbia kama kumbukumbu yangu?
Sikovic.
Obren Mjumbe wa kamati ya utendaji amenisaidia hapa.
Sikovic.